Kwanza Alikiba ni mwanangu, pili ni fani wangu nampenda, na tatu wasanii sisi wote tunapendana. Kwa hiyo ukaribu ni ukaribu wa mama na mwana, hakuna ukaribu mwingine. Na wasanii hasa kupendana kwetu ndio kama vile kupeana kazi na kushirikiana kwa pamoja. Huo ndio upendo tuliokuwa nao wa Tanzania.
Ulikuwa upo Tanzania, kuna sehemu tofauti ulikuwa ukizisikia hapa Bujumbura, kama sehemu zipi ambazo unatamani kutembelea?
Kama mitaa yoyote ile.
Sababu lazima kama unakuja nchi ya watu lazima uanze kutazama
Kutembelea.
Taja ipi pale?
mitaa. Eh?
Sijui kuna Buyenzi, sijui.
Ah, watu wa Buyenzi.
Watu wa Buyenzi.
Nataka nikapaone hapo kama kuna na sehemu nyingine nyingine nipige picha kusudi ningeenda nyumbani kahadithie, jamani, nimeona kuna sehemu kama nyumbani. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa.
Halo.
Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Maneno kesho jamani, msinichoshe.
Asante sana. Bakunzi ba Yaga Tech TV, murameze fresh, nizere ko mumeze neza ku mpande zose z'isi. Nkuko mubibona, turi muri cya gisagara cyacu ciza cya Bujumbura. Umutekano nkuko nama nabibabwiye, umutekano umeze neza. Murabona nuko ngene kwanza agaklima gahari ni ka gaklima wenyene nubwo wowe ufise stress, ariko nta nzigo wozindukana nayo bivanye n'ukungene kwanza hasa muri kano kanya. Murabona ukungene kwanza n'igisagara cyacu ciza ca Bujumbura gisharije. Ngo turi hehe rero? Tuvuye muri studio za Yaga Tech TV aho turiko twerekeza ku kibuga citiriwe Airport Melchior Ndadaye, aho tugiye kwakira umwe mu Batanzania kazi asanzwe aba mu gisagara ca Dar es Salaam, aho afise igiteramo ku munsi w'ejo aza gushika kuri uno munsi. Uru rugendo rero turiko turafata ni urugendo rwerekeza direct ku kibuga c'indege. Ndi kumwe na kameramani wanje ariwe Mr Vibe, abahama image ameze neza. Runo rugendo rero ni urugendo rumeze neza, urugendo ubona yuko imbere ya vyose twatanguye kwanza dushira Imana imbere kugira ishobore no kudukura mu kibanza aho twari turi, itujana direct aho turiko turagana hariya kuri Airport International Melchior Ndadaye, kugira dushike neza mu mahoro n'umutekano udasanzwe. Rero gumana natwe tugende tubereka ikintu ku kindi. Ndazi bana watoto wa Buyenzi, watoto wa nani wa Kanyosha, watoto wa Bwiza, watoto wa Nyakabiga, watoto wa Kamenge, zile tarabu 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 tarabu, wale wenye kunyonga viuno viuno, kumusi wejo murahawe ikaze ku bwinshi. Saba muramuzi, afise zimwe mu ndirimbo nyinshi ziwe zagiye zirakundwa eka n'ubu zikinakundwa the plus. Bisaba rero yuko abantu bashigikiye tarabu, abantu bakunda indirimbo za tarabu, ebana kusidukana niyo nka ejo ku munsi wejo. Nanje ndiko ndiyumvira nzoje kurondera ari ibihuzu bakunda kwambara, ibihuzu biraho vyitwa amavijora, vijora twende tukalisakate tukalisakate. Yes, I gumana nanje. Nkuko mubibona kama kawaida ni siku nzuri, siku ambayo kila kitu kiko freshi. Mgeni wetu rasmi ndo angalau anafika Airport International Melchior Ndadaye. Mapokezi ni mazito sana, mapokezi ni mazito sana. Kama Yaga Tech TV tuko live ili tuwape exclusive nyingi za kutosha. Ona kwamba kafika salama, kafika salama na mambo mnaona kabisa mambo yako mazuri sana. Na hii ni Yaga Tech TV channel ambayo iko nafanya vizuri katika industry. Ituone kama tutapata Bakunzi ba Yaga Tech TV, murameze fresh, nizere ko umeze neza ku mpande zose zisi. As you know, as you see, mko mngari mnaandaa kwanza vitu, mimi ngali mu intro. Bakunzi ba Yaga Tech TV, nkuko mubiona, turi ku kibuga c'indege ciza citiriwe Airport International Melchior Ndadaye. Ni siku nzuri, siku ya muhimu sana, siku ambayo mnaona kabisa uwepo wetu sisi ni kitu kikubwa sana. Kama exclusive interview tuko pamoja na wageni wetu rasmi.
Tumekuja kuwapokea leo hii right now. Mengi mtakuja kuyapata katika interview ambayo tunataka tuwaulize maswali mbalimbali. Ni siku ya kesho ambayo tutakuwa tuko pamoja na Sabah tayari ashawasili nchini Burundi. Ko tugerageza turaho kungene turonka engo imeze neza, turonka ahantu hameze fresh kugira turonke ama image ameze neza muri rusangi. Uko mubibona bakunzi ba Yaga Tech TV, abashitsi bacu bamaze gushika kuri airport Melchior Ndadaye.
Scott,
Turacarindiriye kugira turabe yuko ibintu bigenda neza.
Karibu sana kwenye nchi yetu ya Burundi. Ni mara yako ya kwanza unafika Burundi. Kama kwenye video zako nyingi tumeshuhudia hilo ukisema kwamba ni mara ya kwanza unafika Burundi. Nataka kujua Sabah, unaonaje mazingira ya Burundi? Tuanzie hapo. Kwanza safari yako imekuwaje?
Safari nzuri, sio mbaya, ndege haijadelay, tumewahi.
Okay.
Ukiniuliza habari ya mazingira, ndio mwanzo nimefika.
Huh?
Mitaani sijaona, jiji sijalijua, ndio mara yangu ya kwanza kuja.
Okay. Okay. Okay.
Lakini inaonyesha airport nzuri mashallah. Mmenipokea vizuri na nina imani na huko ninakokwenda pia kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa mazuri pia.
Sawa. Sawa kabisa. Sabah, wewe ni mmoja mwa mastaa wa taarabu, wa ulimwengu wa taarabu ambao wametembea sana duniani.
Na
Tumeshuhudia show zako nyingi sana sehemu mbalimbali. Hebu tuambie unatarajia nini Burundi? Kipi ambacho unakitarajia kwa Burundi hapa?
mimi kwanza mimi nawaambia wapenzi wangu waje kwa wingi kesho.
Au umewaandalia pia wa mashabiki zako?
Kama walikuwa wakisikia kwamba ninakuja kwa hawaamini, basi mimi nishaingia Burundi. Muhimu tumuombe Mwenyezi Mungu atuamshe salama na afya njema, tukutane kesho ili tufurahi wote kwa pamoja. Pamoja tufurahi bila matatizo, bila bughudha, na ninajua kwamba kuna wapenzi wengi wa nyimbo zangu au kuna wapenzi wangu wengi hapa. Kwa hiyo kesho nawatarajia waje kwa wingi ili tufurahi kwa pamoja.
Watu wengi wana hamu sana kutaka kujua Sabah, umefika Burundi na tuliwahi kuona kolabo zako nyingi. Miongoni mwako kuna kolabo ya Alikiba. Watu wengi walikuwa wanauliza maswali. Kuna ukaribu gani wa Sabah Bi Sabah pamoja na Alikiba?
Kwanza Alikiba ni mwanangu, pili ni fani wangu nampenda, na tatu wasanii sisi wote tunapendana.
Okay.
Kwa hiyo ukaribu ni ukaribu wa mama na mwana, hakuna ukaribu mwingine. Na wasanii hasa kupendana kwetu ndio kama vile kupeana kazi na kushirikiana kwa pamoja. Huo ndio upendo tuliokuwa nao wa Tanzania.
Okay. Unatarajia kukaa Bujumbura kwa muda wa kiasi gani?
Niko kesho tu, kesho kutwa naondoka.
Okay.
Wow.
Umekuja pia Burundi, watu wanajiandaa kupokea kwenye burudani na nini. Ahadi moja kwa mashabiki zako.
Naambia waje kwa wingi, tufurahi wote pamoja bila rabsha. Music yangu wanaielewa na wanasikiliza, huwa sipendi bugdha, napenda mtu akae asikilize. Kwa hiyo nawaomba.
Uliposikia kwa mara ya kwanza kwamba unakuja Burundi kufanya show, kitu gani ambacho kilikuja kwenye akili?
Wallahi mara nyingi napata mwaliko kuja, lakini nilikuwa time mwafaka haijafika. Labda niseme time mwafaka, Mwenyezi Mungu ndo kanijalia time hii ndo nije. Nimefurahi sana, nimefurahi kuja kuiona Burundi, nimefurahi kuja kuona penzi, na mimi pia naiona tu Burundi kwenye mitandao. Kwa hiyo nitafurahi nikiona wapenzi wangu live live.
Sabah, acha tuanze na salamu ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na umependeza sana.
Asante sana.
Ni kitu gani special kinaweza kuwa kipo, lakini fumbo lipi tunaweza tukaliwapa wajinga? Kutokana na wimbo wako pia kuna wimbo ambao una ndio.
Fumbo mfumbie mjinga. Mimi nasema waje, surprise wataziona kesho. Tusimalize maneno mengi.
Ndio.
Niacheni nikapumzike, ni relax, nione mji wa Burundi, and then kesho mapema usije ukakosa kiti alafu baadaye kaja tena tukaanza kupigana vikumbo. Hapana, taarab ni ustaarabu.
Ndio. Ile tunaweza tukapata labda kolabo kutokana na wanamuziki wa hapa kwetu ambao wanafanya taarabu.
Na hamna shida, yoyote anayetaka namkaribisha, yoyote anayejimudu nyimbo yake nzuri anipe shairi lake, kama natia music nitamsaidia na nitafanya naye collab yoyote.
Asante sana.
Kauli moja kwa Jami the Boss Lady ambaye alisababisha wewe mpaka leo kusimama hapa. Kauli moja kwake au neno moja kwake?
Ni mwanamama mahiri, ni mwanamama anayependa kujituma na ni mfanyabiashara ambaye ni mhangaikaji, ni mjasiriamali. Kwa hiyo nasema waje kesho kumsapoti Jami, na mimi niko Burundi kwa ajili ya Jami.
Kuna muda mdogo sana Burundi, Sabah. Vipi ubalozi wa Tanzania? Tutapata nafasi ya kutembelea?
Wallahi asubuhi kesho nikiamka salama inshallah nitamtafuta, kwa sababu inanibidi kesho kutwa niondoke tarehe 31, Mungu akipenda, naimba Zanzibar. Kwa hiyo sina muda wa kukaa hapa na kazi za watu nishakubali.
Sawa kabisa.
Ndiyo, ila kwa muda ulikuwa upo Tanzania, kuna sehemu tofauti ulikuwa ukizisikia hapa Bujumbura. Kama sehemu zipi ambazo unatamani kutembelea?
Kama mitaa yoyote ile.
Sababu lazima kama unakuja nchi ya watu lazima uanze kutazama mitaa.
Kutembelea.
Pale.
Eh?
Sijui kuna Buyenzi, sijui.
Ah, watu wa Buyenzi.
Watu wa Buyenzi.
Nataka nikapaone hapo kama kuna na sehemu nyingine nyingine nipige picha kusudi ningeenda nyumbani kahadithie, jamani, nimeona kuna sehemu kama nyumbani.
Ndiyo, chakula nacho cha hapa kwetu.
Chakula sijawahi kula, lakini mimi nikila ndizi zile inaitwa ndizi Bukoba, mi hata ugali nakula, samaki ni?
Ndiyo.
Roy.
Royo, karibishe na Royo.
Nitajaribu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asanteni, nimefurahi sana. Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa.
Halo.
Si wa kwanza mimi kupewa, wengi wamejaliwa. Maneno kesho jamani, msinichoshe.
Asante sana. Okay, bakunzi ba Yaga Tech TV, nkuko mubibona twamwakiriye umushitsi wacu aho yamaze kwishikira muri cya gisagara cyacu ciza, muri cya gisagara gifise umutekano, muri cya gisagara climat ari yose tuguma twumva ibintu bimeze neza cyane. Ni Sabah yamaze gushika hano i Bujumbura. Ejo aho bukera, watoto wa Buyenzi, watoto wa Bwiza, watoto wa wapi, tarabu tutazicheza.